Ingawa wabunge 149 kati ya wabunge 348 wa sasa hawakujitokeza kupigia mswada wa nyumba za bei nafuu kura, wabunge 199 walijitokeza na kupigia suala hilo kura. Kati ya wabunge hao, 141, wengi wao wakitoka katika chama cha Kenya Kwanza, waliopigia mswada huo kura, huku 58, wengi wao wakitoka vyama vya upinzani, wakiupinga. Kati ya wabunge waliokosekana, 83 ni wa Kenya Kwanza huku 66 wakitoka upinzani. Niliweza kuzungumza na wananchi kadhaa ambao waliweza kutupa maoni yao kufuatia mambo ya nyumba za bei nafuu.
Kwa majina ni Benson Maina kutoka Thika. Hiyo mpango naweza naona kaa iko sawa kabisa juu zikiwa zimejengwa hizo nyumba saa kulingana na sisi wananchi wa kawaida tutaweza kuzipata kwa bei rahisi na nini na ni affordable. Ni acha niseme tukiwa tumejengewa affordable housing hizo, mi naona hiyo ni to let down kabisa wakiwa wamekatana na hiyo.
Ndio, mi na support hiyo mambo na housing, na naona hao ma MP heri tu wangeenda wanapiga kura. Juu hiyo kitu ya nini ya housing inasaidia vijana kupata pesa kidogo na kukimu mahitaji yao.
Watu wenye sasa zikijengwa zinasaidia watu wako chini, so naonelea si mbaya vile, so ingepita ingekuwa at least kwa hao watu wa hizo hawezi afford, yani manyumba ziko poa. Yeah, according to that, so unaona kila MP, as in according to their opinion, wao walionelea ni vibaya, but to me wangeenda wa vote, ingekuwa inasaidia watu wa kwao hadi hao ma MP kuna wengine bado to those rural areas bado kuna wenye hawana nyumba, so wangeenda wa vote, ingekuwa at least watu wapate manyumba huko kwao.
Imewashangaza baadhi ya Wakenya baada ya wabunge kutojitokeza kupigia mswada wa affordable housing kura. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi wenu Derrick Musyoki.